Wa Meli Tanzania TASAC kwa huduma bora na salama ya
Leo Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu imekabidhi boti ya doria kwa TASAC. Boti hii imenunuliwa mahususi kabisa na serikali kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama hasa doria katika Bahari Kuu, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na eneo salama la uvuvi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba nchi yetu inalindwa dhidi ya uhamiaji haramu, lakini vile vile biashara nyingine haramu za magendo pamoja na biashara ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo boti hii ni mahususi kwa ajili ya lengo hili na serikali itaendelea kufanyia kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha hili pamoja na wadau wetu wa maendeleo. Serikali inahakikisha kwamba usalama unaboreshwa na vifaa kama hivi vitaendelea kupatikana kila wakati katika Bahari Kuu, lakini vile katika maziwa makuu. Juhudi za serikali zinaendelea kuhakikisha kwamba kote huko usalama unazidi kuboreshwa. Kwa hiyo hii boti ambayo tumewapa patia TASAC kwa ajili ya uendeshaji sasa leo ni muhimu, na tumeona kwamba hii ni hatua moja tu ya kwanza ya kuhakikisha kwamba kote tunakuwa na boti za namna hii ambazo zitaboresha doria na usalama kwa nchi yetu.
Boti hii ni chombo muhimu sana katika shughuli za uratibu, utafutaji na uokozi. Mimi kwa niaba ya wizara niendelee kuwasisitiza TASAC kuhakikisha wanakitunza chombo hiki sana kwa kufuata miongozo yote ya kiufundi ili kukifanyia huduma za kiufundi kwa wakati na kuhakikisha kuna vitendea kazi vyote muhimu na kuhakikisha vile vile wanashirikiana na wadau wote. Mpango huu wa serikali wa kuhakikisha tuna vyombo vya uokozi na utafutaji na uratibu unaendelea. Hata kule Ziwa Victoria tunao mradi wa kikanda ambao tunategemea mwishoni mwa mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka ujao kupata boti tatu tena kwa ajili ya kazi hiyo.
Kwa hivi kuhusiana na suala la leo ambalo tumepata fursa ya kupokea chombo kwa ajili ya udhibiti, sisi tunasema tumefarijika sana, ni jambo ambalo tulisubiri kwa muda mrefu. Kwa wale ambao hawafahamu, pwani yetu ina urefu wa kilomita 1224 kutokea kwenye mpaka wa Mombasa na Tanga huenda katika mpaka wa Mtwara na Mozambiki. Kwa hivyo tunahitaji vyombo vya aina hii, na niseme tu kwamba chombo hiki tulichopokea ni mwanzo tu, lakini sisi tumejipanga kuwa na vyombo vingi zaidi kwa ajili ya pwani yetu, kwa sababu chombo kimoja hakiwezi kutosha, lakini lazima pawe na sehemu ya kuanzia. Kwa sisi kupokea chombo hiki, kusema kweli ni faraja, itatusaidia katika kudhibiti usalama na ulinzi wa maji yetu kwa upande wa baharini, ikiwemo masuala ya uvuvi haramu, ikiwemo biashara ya drugs, ikiwemo human trafficking ama usafirishaji wa watu kinyume cha utaratibu.
Kama mnavyofahamu, TASAC kwa mamlaka ya kisheria ndio tuna jukumu la ulinzi na usalama na kulinda uchafuzi wa mazingira ya bahari yanatokana na shughuli za vyombo. Kwa hiyo vyombo vyote vinavyopita baharini vya kiraia, masuala ya ulinzi na usalama yanasimamiwa na TASAC, lakini pia na kudhibiti uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo kupokea kwa boti hii kwetu ni faraja kubwa, kwa sababu kwa sasa tulikuwa tuna changamoto kubwa ya vyombo vya kutembea baharini katika kufanya shughuli hizo za udhibiti wa ulinzi na usalama. Kwa hiyo kupata boti hii sasa, hata zile meli zinazopaki kule outer anchorage, watumishi wanaweza kuwa wanakwenda na kuingia kwenye meli na kufanya ukaguzi wa meli, au meli zinazoshusha mafuta kupitia BSBM, na meli zinapaki bahari kuu huwa zinashusha mafuta kupitia bomu. Lakini vile vile boti hii itatumika katika shughuli za utafutaji na uokoaji. Tuna jukumu la kufanya shughuli za utafutaji na uokoaji, na vile vile masuala ya mawasiliano, kama tunapata suspicious information na taarifa za mashaka kutoka kwenye kituo chetu cha uratibu wa MRCC, boti hii inaweza ikaenda kuangalia hilo eneo na hizo activities za mashaka. Lakini pia lengo kuu la boti hii ni kudhibiti masuala ya kijinai baharini au masuala ya uharamia baharini. Tunavyofahamu nchi yetu ina mpaka mkubwa wa maji, kwa hiyo tuna uharamia mwingi unafanyika katika mwambao wa bahari yetu, uvuvi haramu, au uvuvi usioruhusiwa, watu wanatoka maji ya kimataifa na nchi zingine wanakuja kuvua ndani ya maeneo yetu, au watu wanatumia vilipuzi visivyofaa. Lakini tuna changamoto ya madawa ya kulevya yanakuja kwa njia ya usafirishaji wa binadamu.
Kwa hiyo boti hii sio tu TASAC atakuwa anaitumia, lakini vile vile na taasisi nyingine za serikali ikiwemo polisi, wanamaji, tunaweza tukashirikiana nao, watu wa mamlaka ya madawa ya kulevya, watu wa uvuvi, katika kuhakikisha eneo la mwambao wetu linabaki salama. Kwa hiyo kwa kuanzia tunashukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu vile vile kwa kutuwezesha TASAC kupata chombo cha kwanza cha kuweza kuanza kufanya hizo shughuli za udhibiti wa mwambao wetu.
Tunajipanga kuzikabili changamoto hizo kwa sababu kwanza tunao mabaharia ambao ni wazoefu ambao wataendesha chombo hiki, lakini chombo hiki ambacho tumepewa na ofisi ya Waziri Mkuu ni kwamba kitatumika na taasisi nyingine zote ambazo pia zinashughulika kwa namna moja au nyingine kwenye masuala ya ulinzi na usalama kwenye maji. Kwa hiyo tunashirikiana pia na taasisi zingine kama Jeshi la Wanamaji, lakini Jeshi la Wanamaji la Polisi, lakini kuna vikosi vya kuzuia magendo baharini, lakini kuna vikosi vya kuzuia madawa ya kulevya na polisi ambao wanashughulika na mambo ya udhibiti wa usafirishaji wa binadamu. Hao wote kwa pamoja tutashirikiana nao katika kutumia hiki chombo. Lakini pia hata wakati wa maafa, kama mnavyofahamu kwamba ofisi ya Waziri Mkuu ilipewa hii boti kwa kuzingatia kwamba wanahusika na kuratibu masuala ya maafa yanapokuwa yanatokea kwenye upande wa maji. Kwa hiyo hizi ofisi zote, taasisi za serikali, tutashirikiana pamoja katika kutekeleza jukumu hilo. Ingawa sasa TASAC itakuwa na jukumu la kwamba ina hifadhi na kutunza hiyo boti na kuiendesha, lakini taasisi yoyote ya serikali ambayo ina jukumu lolote kwenye upande wa maji itakuwa inaweza kuchukua na kuitumia hiyo boti kwa ajili ya kukabiliana na hayo majanga yatakayojitokeza kwenye maji. Lakini pia kama mnavyojua kwamba tunashughulika na swala la ulinzi wa mazingira. Kuna meli zinazokuja zimebeba mafuta. Kwa hiyo tumekuwa wakati mwingine tunakwama sisi TASAC kama jukumu letu la kuhakikisha uchafuzi wa mazingira hautokei. Kuna eneo ambalo mafuta yanapokelewa kule SBM, ambapo sasa tulikuwa hatuwezi kufika kule kuhakikisha kwamba meli zinapopakua mafuta kunakuwa maji yetu yanaendelea kubaki salama. Kwa hiyo ni chombo ambacho kitatusaidia sana katika kukabiliana na matatizo kama hayo.
TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania, TASAC, kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji.